Unataka nini kutoka kwangu? Nakutaka wewe. Unanitaka mimi? Ndiyo. Mimi ndo Nyambura. Huwa siongei mara mbili. Wewe ndo supu yetu ya leo jioni. Pumbavu. Ndetea Nyambura mdomo mdomo.
Karibu kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia.
Tulia. Tulia. Nitakuvunja vunja. Bado nabisha. Bado nabisha. Bado lazima nikuachie.
Basi poa niache. Poa sasa umeshinda, niachie sasa.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Simama. Simama. Simama.
Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugombania mapenzi.
Sasa simama mwenyewe.
Huyu ni mke wa mtu, lakini yako mikugombania wanaume.
Simama. Simama.
Kila nyumba twauza gongo, bibi na nyanja vibaka ukundo kwao, usiuze mapanga ukundo kwao, tabia Igogo ilizishi ukweli vibaka ukabadharani.
Shika. Wewe, wewe. Takufumua. Nataka kukimbia. Nataka kukimbia.
Tabia Igogo ilizishi ukweli so shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani, askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Okay, karibu kwetu Gogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana, yeah. Mabinti wanajiuza usiku na mchana, watoto wanatembea mpaka na watu wazima. Mapenzi yanachanganya, maisha yanachanganya, kila everyday vituko haviishi.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Sifa so ile sasa hivi Igogo twasonga mbele. Igogo yetu ndo hii mnaoiona sasa hivi. Oh, wacheza vigodoro, wambea na waongo, mama nyumba za kupanga, mjomba naye kavishwa sanda. Ayayaya, wauza utumbo nao wamo umo, wauza vitumbua nao wamo umo, wauza utumbo nawe wamo umo, wauza vitumbua nao wamo umo.
Viongozi wazuri wapo kila siku wanasema kututetea ili mradi mabaya potee. Viongozi wazuri wapo kila siku wanasema kukemea mabaya ili mradi tupone. Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Karibu Igogo, yeah.
Got the waves.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugombania mapenzi.
Hey, sister, kumbe ndio umehamia hapa.
Eh, ndo nimehamia hapa. Kule chini nilihama.
Ah, na maana kweli nilikuwa nakuja kukusalimia, nilikuwa sikukuti. Majirani wananiambia hapa ameshahama.
Ah, yaani kule chini nilipata matatizo, kuna mtu nilimuuzia pombe bwana, sasa kaenda kufia nyuma ya nyumba. Nikawa natafutwa, ikanibidi tu nihame. Ndo nikarudi hapa.
Sawa.
Eh. Kwani hata rafiki yako hajakwambia?
Mimi haja kuniambia hizo habari. Sema sister, Navi ana matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Kaiba tena. Eh. Yaani kama kaiba jamani, mimi sina msaada na wenyewe wapige waue wachome moto. Mimi nimeshachoka. Kila siku namzuia kuiba, yeye asikii. Ye nani? Tena mimi hata wakimpiga wakamchoma moto akaua, sina hata shida. Mchango wenyewe sasa hivi wameongeza 1000 moja. Yaani nakuwa nalia huku naangalia bakuli la hela limekalia wapi. Kwa sababu Navi mimi nimepata matatizo, sijawahi kumuona, sawa? Namsikia huku nyuma anapita. Na mpaka nilikutana naye nikamwelekeza hadi ninapokaa, Navi hajawahi kukanyaga. Na ile siku napata matatizo, yeye ndo ananiletea taarifa kwamba kuna mtu kafia nyuma ya nyumba natafutwa. Lakini mpaka wa leo hajawahi kuja hata kukanyaga hapa, mpaka nimepata matatizo mimi sasa hivi. Siwezi hata kutembea. Navi hajawahi kuja kuniona. Sikiliza wewe. Kule nilikuwa siishi kwa amani kwa sababu ya Navi. Nikaona nitoke, nimekuja hapa nimekaa nimetulia, sitaki maneno na mtu, sitaki kelele na mtu. Hata ile biashara nilikuwa nafanya ya gongo nimeshaacha. Sasa hivi nauza dagaa hizo hapa, sitaki kelele na mtu.
Kwa habari za Navi na wewe sizitaki.
Sema sasa hivi Navi alipoiba, ameiba sehemu pabaya. Amemwibia Mzee Juma.
Nini?
Ndio Mzee Juma.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna,
Karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo. Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi.
Unaona bana? Yaani oya, misala imezidi kuwa misala. Wanetu wawili wameisha. Yaani tunazidi kupungua. Nyewe mnaonaje hili swala?
Mimi sielewi kabisa.
Oh, yaani mwenyewe hata sielewi yani.
Yaani kichwa kinawaka moto mzee nyani. Yaani moja haikai mbili haisimami mchizi wangu.
Oa.
Yaani kila siku majanga damu yangu. Yaani kama vile tumetupiwa kamkosi.
Wasikia 602 hatuamini uchawi. Sema nini iko hivi? Nagwa ametoka jela. Na nishawaambia hii hapa. Mtaani wamemwaga wazee kibao. Unaona? Mtaani wamemwaga wazee na bora hata ungekuwa navaa jezi. Sisi tulikuwa tumeshazoea wapo. Zipo sura zingine, umeona? Na kwenye moja na mbili nini wanavaa manguo ya kiraia hivyo, nadhani hapo kuna nini? Oya, hapa ni kuwa makini. Hivi soon tu kuna jambo letu. Sister Kasu anaoa kama mnavyojua, mazingira tuyaelewi.
Ai bani haya nimi kwanza kwa sister Kasi, yani nilikuwa nimeshampangia sister yangu vitu vikubwa gani yani wao acha tu.
Yaani licha hayo yote au vipi? Cha muhimu ni kukaa kea.
Oya.
Kunao machizi boti ati askari vidole wamemwaga mtani, wanakinda ponda mchizi wangu, wamevaa kiraia. Yaani hao hawataki mazoea na muuni yoyote, hawataki shobo.
Kwani hivi si tulishaitelekeza roho. Yaani si tumeshatelekeza roho mwanetu, kivyovyote lazima wenetu watoke. Kama vipi tunaongeza kosi au vipi?
Amin. Bila choka.
Wa kwetu wa mbwa wa moto ukipoa unyweki.
Wenyewe wamechafukwa. Oa, si akili sita.
Si akili sita.
Yaani si akili sita.
Oa. Mwenyekiti ni hao hapo.
Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna,
Karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo.
Wao.
Ndo hawa.
Kwani kiongozi tena kuna nini? Mbona mapicha kibao? Wewe unatujua sisi?
Nyani, Opudo, Madochi, Kulwa. Hivi na maana nyie hamjui kinachoendelea ni nini?
Si kwanza tumjui.
Kwani wewe unatujua sisi?
Mnafoka, mnakoroma.
Sisi sio kwamba tunafoka.
Mmekuwa wajanja.
Hamna.
Kuna mali za huyu mmezichukua. Naenda sasa hivi ofisini. Nikifika mwe mmeshazileta. Tofauti na hapo tunaona wabaya.
Sasa kiongozi.
Waisha kuwa noma. Oa, kwani kiongozi yeye hajui madili yetu?
Ai mwenyekiti.
Mbona kama hivyo mara ngapi anatupa michongo kibao?
Mwenyekiti bwana, si michongo yake tunafanya hapo nini hadi michongo yetu anakuja eti
Wa mwenyekiti kashaanza kuzogoa ujue.
Tunakufa naye.
Wakili sita.
Akili sita.
Karibu Igogo.
Oa, sikia, bora life jitu. Sio wenyewe tuna roho mbaya vile vile. Yaani sio wenyewe si.
mwenyewe msela huyo mwenyekiti.
Mwenyekiti kina.
Mzee Juma huyu unamjua mimi au kuna Mzee Juma mwingine?
Mzee Juma huyu unayemjua wewe Igogo alimuibia begi, na ile begi vitu vyake Mzee Juma anavitaka.
Sasa hiyo mbona ndogo? Kwa nini asichukue vitu vyake akamrudishia?
Navi nishaongea naye, nimwambia rudisha hivi vitu. Navi alikataa, alisema yeye akiiba hawezi kurudisha.
Shida ya Navi ujeuri huwa unamsumbua. Mimi mwenyewe nimeshaongea mdogo wangu kuhusu swala la wizi kwa Navi mpaka nimeshachoka.
Na Mzee Juma amempa siku moja, amwambia asifumbe macho wala asilale. Yaani akilala, yaani anamaanisha yani atakufa.
Usilie, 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 usilie.
Kufa tena?
Yeye atakufa.
Sasa mdogo wangu, hebu sikiliza. Kwani usiende kwa mzee Juma ukaongea naye labda akamsamehe?
Ah, sister, mwenyewe kwa mzee Juma siwezi kwenda. Kwa hiyo mzee anaweza kaleta michezo hapa hapa, mimi navyo umekufa. Ila sister, mimi sikuiba lile begi. Aloiba ni mdogo wako Navi.
Lakini wewe si rafiki yake. Kwa sababu gani? Mimi kwa mzee Juma kiukweli mdogo wangu siwezi kwenda. Sawa? Mimi mwenyewe hapa na matatizo kibao, isitoshe mimi mwenyewe ndo kama hivi naumwa, siwezi kwenda mdogo wangu.
Sasa sister, nenda zangu hivi maskani.
Sawa, lakini hebu ngoja nifikirie, nitajua nini cha kufanya.
Haina noma.
Aya, mimi sikusindikizi sasa.
Wow.
Mkuu, kazi ulioniagiza tayari nishaifanya.
Ndio,
Yule mtu tayari nishamgeuza kitoweo, namaanisha nimemgeuza bata. Saizi lipo huko lina ngwa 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 ngwa, halina hata cha kufanya. Tunasubiria tumle kwa pilau.
safi sana,
Mimi ndo Nyambura, na kama kuna kazi nyingine mkuu, naomba uniagize, niko hapa na kusikiliza.
sawa kabisa. Kuna kazi nyingine. Huyu mama na kijana wake, maana yake anapenda sana kutumia vijana.
Ndio,
Huyo kijana anaonekana ni mgumu sana, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa kunusa. Naomba unuse ajulikane yuko wapi, na ukishapata yuko wapi umshughulikie ipasavyo. Na nilikwambia kuna vitu vyangu vilipotea, hazina yangu, na wanasema haijaenda mbali, humu humu humu.
ndio, ndio mkuu.
Na wewe ninavyokufahamu Nyambura, Nyambura mtaalamu wa kunusa, naomba uninusie hivi vitu vyangu viko wapi vipatikane. Hiyo kazi nakupa kuanzia leo, sasa hivi uianze.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Mimi ndo Nyambura, mzee wa kunusa. Yaani nitanusa mpaka vichakani, mpaka vile vitu nihakikishe vimepatikana na wale watu nimewaona. Usijali mkuu, kazi imeisha, inaanza leo leo.
Ndio nachokupendea cha hicho.
Sawa mkuu, limeisha hilo.
Hawa nawaambia warudishe vitu vyangu hawataki. Kilichobaki na mimi, nikishavipata vitu vyangu naanza kuua mmoja mmoja, nawapeleka kwenye nchi isiyojulikana. Na huyu mwenyekiti wao Saragata anatuma wa vijana, naanza yeye namalizia na hawa vijana, na ninajua Nyambura mtaalamu wa kunusa atavileta vitu vyangu. Na mazi nenda za nchuzia onene mwanche omane na chani wataona na wanyesha chonga siwe.
Mshirika, nimekuleta hapa kwa jambo moja, na jambo langu hapa kuna hatari.
Ndio.
Na kawaida mimi ya kuamka asubuhi ninakagua watu wangu, lakini leo nimeamka asubuhi nimeona kimvuli cha jana sikioni hakitembei. Kwa hiyo hapo kikanichanganya zaidi, sikuelewa chochote. Sasa na wasiwasi wa kitu kimoja. Mzee Juma jana alikuja kwangu na tulibishana mno, unaona, akaondoka. Miongoni ya kuondoka, mimi nataka nachota mchanga, nageuka nyuma, anatokea ndani mwangu, lakini ndani mwangu sijajua amechukua nini, ameacha nini, na tayari kanikuta na ule mchanga na akamwaga chini, umeona. Lakini toka hapo sijajua kinachoendelea ni kitu gani. Na kipindi hicho mzee Juma alikuwa anamzidi nguvu, lakini sasa hivi namuona anakuja na kasi, sijajua nilikosea wapi au la, ndio nilikuwa natafakari.
Ndio maana jana nimeenda pale kwake sikumkuta.
Sasa mimi naona kama hili jambo litakuwa limeshindikana, limekuwa gumu, utajua nitakuficha wapi wewe, kwa mimi mwenyewe nitakapojua mwenyewe nitakuficha wapi ili mzee Juma sikuone.
ili tujue tunafanya nini jinsi ya kumkomboa Diana.
Basi mimi nimekuelewa, fanya kitu. Sawa mkuu, mimi nitakuwa makini na pia nikuondoe hofu. Hili swala
Ndio
jitahidi ufanye juu chini.
maana nimekwambia hivi, sijajua nilikosea wapi. Hapa nilipo ndo naenda kujipanga upya, tutakuja kukutana naye, ila nachokupa angalizo, jitahidi kujitahadharisha mwenyewe.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna. Huyu mwingine ni denti, lakini yako mikubwa.
Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Salama, lakini panachoma kama huku bado kama kitu pana maumivu sana kidogo.
Lakini
Ai, faza na enzi zako ulikuwa ni hatari manake.
nilikuwa mimi fundi.
Faza taratibu.
Yaani nisingekuwepo mimi, huu mguu alikuwa anakata. Mimi kweli nilikuwa naishi Kagongo, Kahama, mpaka leo simu inanitafuta. Yaani hamna mganga bingwa kama mimi. Yaani nilikuwa nakuta pale bodaboda nyingi, wengi kwa ajali za bodaboda nilikuwa natibu mimi. Wengine wananifuata hata huku nawasaidia.
Ni kweli faza, manake kama nakanda hivi amgunda katika
Kwa hiyo na hizi dawa unaziona kama mbichi. Hizi zimekauka na kuzipata hizi ni kazi sana.
baba.
Ndio unaona waganga wengi wanafanya tu kama kuwaibia watu pesa zao.
Sikijani baba, lakini sikijani hiyo.
Hiyo ni kijana lakini imeshakauka sana. Inatoka mbali. Yaani kuchimba kwake kwanza hii ni masharti makubwa sana. Na ndio maana unaona hii
Sawa.
ukiweka hivi na kama unachoma inapita wewe.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikiweka kama inachoma ndio maana mimi sipeleki sana. Nagusia gusia.
Faza huko vizuri manake.
Sasa mimi naona unafuu sasa hivi upo.
Sawa.
Nimeshindwa kukuuliza ndani ya miezi miwili.
Sawa.
Mimi naona leo labda kidogo unaweza ukavuta kumbukumbu ukanielezea jinsi tukio lilivyotokea.
Unajua mzee wangu, naweza nikasema kwamba dunia ina mambo mengi,
Ndio.
na ukiliona neno la asili lina maana kubwa. Sikumbuki sana, lakini na kumbukumbu ndogo ambazo mpaka sasa ninazo,
Ndio.
na mpaka sasa nimeshajaribu kutafakari, kuwaza, lakini sijawahi kupata majibu. Na nilitamani hapo katikati nikushirikishe, kama kutokana na hali iliyokuwepo, ndio maana kidogo nilitulia. Ni kweli kuna siku ambapo ndo jambo limenitokea, nilikuwa ile barabara ya chini kule. Wakati natembea yani nilijikuta ghafla tu, yani napata kizunguzungu cha ghafla, maumivu makubwa na kisogo, maana nilipigwa na kitu kizito kwenye kisigino, kwa hiyo nilijikuta niko chini.
Pole sana.
Maumivu nilipata makubwa na nilipoteza kabisa, lakini kwa mbali kabisa nilikuwa nikisikia maumivu kwenye mguu. Lakini wakati nasikia maumivu kwenye mguu, ili nazinduka kwa mbali, naona watu wengi. Yaani inaonekana baada ya kufanya ile tukio walikaa pembeni kidogo, wakawa wanajadili. Ni mimi sikusikia mengi waliosema, ila nilisikia nadhani tumekamilisha kazi, mkuu atafurahi, nadhani tumpe taarifa ya Ade.
Ade.
Usiulize. Tabia Igogo hairidhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani.
Kwani unamjua Ade?
Hapana. Sasa ngoja nije kwanza nikaangalia sasa toa mguu.
Yeye baba bado huku kwenye kona alikuwa baba.
Yaani kama nilivyokuambia nikifanya hivi inapita hadi huko.
Sawa.
Toa tu.
Sasa baba
Ina taratibu.
ni Ade baba. Na baada ya pale nadhani Waliniacha na sikukumbuka tena baada ya hapo kama kulitokea nini.
Walisema Ade.
Ya, nakumbuka alitaja neno Ade.
Sasa nadhani utakaa sawa, ila unisubiri usitoke
Naam baba. Sawa. Sawa. Sawa.
mpaka nije.
Sawa.
Yaani usitoke kabisa, wala usitoke hata nje hapa, unisubiri mpaka nirudi.
Lakini baba, nashukuru sana mzee wangu.
Hamna shida.
Sana.
Mimi vijana wangu wote nawapenda,
Lakini wewe ndio bwana nipenda mimi zaidi.
wala sio na hofu.
Kama utapata fursa basi ukitoka basi usisahau kuniletea tikiti, maana nimemisi.
Ngoja nitapita tu kwa jamaa yangu pale, nitaangalia, manake pale sijapata hela, ila naweza kaniazima tu, wala usijali, ila usitoke.
Sawa faza, mimi
Ombi langu nisubiri mpaka nirudi, kama tikiti utapata.
kitu kingine baba, unakumbuka ile jambo ulizungumzia kabisa mzee wangu
Jambo.
kuhusu yule binti ambaye ulisema kwamba na
Yule nilimuuliza, amesema ameenda kwa shangazi yake.
sawa,
Sasa hebu tuliache kwanza. Wewe nisubiri nirudi, alafu na wewe kwanza upate nafuu.
basi hamna kitu. Mimi kidogo na nafuu mzee wangu,
Nafuu ipo.
sio mbaya sana.
Basi hamna shida.
Sasa mzee, mimi nadhani utanikuta tutakuwa baba.
Haya, usihofu, usitoke.
Sawa mzee wangu.
Wewe unaitwa Ade, ndio jina lako halisi. Unatumia Saragata kwa kuficha maovu yako. Labda nikukumbushe tu, wewe ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kata ya Kagongwa, na mimi ndio nilikuwa mganga bingwa pale, nadhani unakumbuka. Mimi ndio nilikuwa nakupa vitu, unaenda unaiba bila kujulikana. Nilikuwa nakupa dawa za kila aina ambazo ulikuwa unaenda kuvunja maduka, unaenda kufanya kila kitu, unaenda kuteka watu, unaenda kuteka mabasi. Mimi ndio nakupa. Sasa basi sijaja kwa hilo. Wewe umediriki kuwatuma vijana wako, wamekwenda kumzuru kijana wangu, wamemvunja mguu, nimeuguza, huu ni mwezi wa pili. Unanielewa? Nasema tena, nakupa onyo, sitaki tena au vijana wako wakaja kubuguzi familia yangu. Mambo hayo mawili, vijana wako wasibuguzi familia yangu wala kuichezea. Jambo lingine la mwisho ambalo ni la muhimu zaidi, nataka lile begi langu waliochukua wale vijana walirudishe, na leo hii nalitaka, la sivyo nitakuweka hadharani ili ujulikane kwamba wewe ni Ade, sio Saragata, ni jambazi sugu wa Kagongwa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Nimekufichia siri ndani ya miaka 9. Alafu unataka kuniletea dharau. Unataka kuniletea vitu vya ajabu kwenye familia yangu. Na wakati unanielewa kabisa, na mara ya kwanza nilikupa onyo, nataka vijana wako walete begi langu. Maana yake lina hazina ya muhimu, na ile hazina ndio naitegemea mimi. Sasa basi, Mwenyekiti Saragata, Jambazi Ade, nakupa onyo, sitorudia tena. Leo nakwambia ni siku ya mwisho. Nikifika nyumbani nataka begi langu liwe limekuja na hazina zote zilimo ndani ya lile begi. Nakutakia utekelezaji mwema, nakutakia kazi njema. La sivyo, Mwenyekiti Saragata, Jambazi Ade, nitakuua.
Lelele. Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo, mama na mwana changia bwana, karibu Igogo, kuna vituko kila namna, karibu Igogo.
Wa mwanangu nyani vipi? Mbona tukuelewi, unazunguka zunguka vipi?
Wambona kinyonge afu hatukuelewi.
Shida nini?
Da, wajomba sio poa. Mpaka dakika za mwisho nangu akatoka jela.
Katoka jela.
Karibu kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa wote. Kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujuli.
Lelele. Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna. Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yakomi kugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao, usiulizwe mateja ukundo kwao, usiulizwe. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani, askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Okay, karibu kwetu Gogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana, yeah. Mabinti wanajiuza usiku na mchana, watoto wanatembea mpaka na watu wazima. Mapenzi yanachanganya, maisha yanachanganya, kila everyday vituko haviishi.